Matakwa ya NATO kuitaka China kuachana kuisaidia nchi ya Urusi ni kama vile amegonga mwamba baada ya taifa hilo kutangaza mapema siku ya leo kwamba wataanza mazoezi ya kijeshi kati yao na jeshi la Urusi. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana. Mimi ni Adamu Hussein. Katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg katika siku za hivi karibuni alitangaza kwamba China inapaswa kuachana mara moja kuendelea kuisaidia Urusi, hususan katika kipindi hiki ambacho inaendelea na vita vyake huko nchini Ukraine. Bwana Stoltenberg alizungumza katika mkutano wa NATO akiyataka mataifa kuendelea kuisaidia nchi ya Ukraine kuendelea na misaada ya kiutu lakini pia na kijeshi pia. Hata hivyo, wakati huu China inapojadili juu ya suala hilo lililotolewa na NATO ni kwamba mamlaka za nchi hiyo zimeeleza haziwezi kwenda kinyume na makubaliano na washirika wao wa Urusi. China imesema kufanya mazoezi ya kijeshi na Urusi mwezi huu ni jambo ambalo halitapingika na ni mpango ambao utaisaidia nchi hiyo pamoja na washirika wao. Rais Xi Jinping wa China na Rais wa Urusi Vladimir Putin mara kadhaa wamekuwa wakikutana katika mikutano mbalimbali ndani ya China lakini pia ndani ya Urusi na kujadili mambo mengi yakiwemo ushirika katika masuala ya kijeshi pamoja na uchumi. China imesema itafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na Urusi mwezi huu huku washirika hao wakiimarisha uhusiano ambao umeona NATO ikiipa jina Beijing mwezeshaji wa vita vya Moscow nchini Ukraine. Vikosi vya majini na anga vitashiriki katika mazoezi ya North Joint 2024 angani na kuzunguka bahari ya Japan na bahari ya Okhotsk karibu na pwani ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya China imesema. Zoezi hili linalenga kuimarisha kiwango cha ushirikiano wa kimkakati kati ya wanajeshi wa China na Urusi na kuongeza uwezo wao kukabiliana kwa pamoja na vitisho vya usalama, wizara hiyo ilisema. Pande hizo mbili zitatuma meli na wanamaji kwenye maeneo husika ya bahari ya Pacific kwa ajili ya doria ya pamoja ya baharini, na China pia itashiriki katika zoezi hilo la kimkakati la Ocean 2024 la Urusi, iliongeza taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi. Wizara haikutoa tarehe maalum lini mazoezi hayo yatafanyika katika mwezi huu. Mnamo mwezi Julai, nchi hizo mbili zilifanya mazoezi ya pamoja katika maji na anga karibu na Zhanjiang, mji ulioko kusini mwa mkoa wa Guangdong nchini China. Mazoezi hayo yalifanyika wiki hiyo hiyo ambapo viongozi wa NATO waliionya China wakisema imekuwa inaiwezesha madhubuti nchi ya Urusi katika uvamizi wake huko Ukraine na kuifanya Beijing kuionya kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani dhidi ya kuchochea mapigano. Urusi na China zimeongeza ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi katika miaka ya hivi karibuni, huku zote mbili zikitoa matusi dhidi ya utawala wa Magharibi, haswa kile wanachoona kama udhibiti wa Marekani katika mambo ya ulimwengu. Walitangaza ushirikiano wa bila kikomo muda mfupi kabla ya Moscow kuzindua mashambulizi yake nchini Ukraine mwaka 2022. Mwezi uliopita, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema uhusiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya Russia na Uchina unaleta matokeo alipokutana na Waziri Mkuu wa China Li Qiang mjini Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping wamesifu uhusiano wa kina kati ya nchi zao wakati mkutano wao uliofanyika huko Beijing. China imekuwa mshirika muhimu wa Urusi kwa kuwa inalenga kupunguza athari za vikwazo vilivyowekwa na Marekani na nchi nyingine kuhusu vita vya Ukraine. Lakini je, China inaipatia Urusi silaha? Hili ni swali ambalo NATO wamekuwa wakijiuliza mara kwa mara. Hata hivyo, China imekanusha mara kadhaa madai kwamba inaipatia Urusi silaha, walakini Uchina imeshtumiwa kwa kuunda mashine ya vita ya Moscow kwa kutoa vifaa muhimu. Hata hivyo, Marekani iliwahi kusema kwamba hizo zinatumiwa kusaidia Urusi katika juhudi za ajabu za ajali za kutengeneza silaha zaidi, vifaru, magari ya kivita pamoja na makombora. Takribani asilimia 70 ya zana za mashine na asilimia 90 ya bidhaa ndogo za kielektroniki zinazoagizwa na Urusi zinatoka nchini China. Hata hivyo, baadhi ya picha zilizotolewa na waandishi wa habari wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi mnamo Septemba 6 mwaka 2022 zilionyesha mizinga na wanajeshi wakishiriki katika Amri ya kimkakati ya Vostok 2022 na mazoezi ya wafanyakazi. China imeendelea kusema kwamba haijawahi kuipatia Urusi silaha, lakini inashutumiwa tu kuisaidia sekta ya ulinzi ya Moscow. Vikwazo vilivyotangazwa na Washington mwezi Mei vililenga takribani makampuni 20 nchini China na Hong Kong ilisema sehemu moja ya usafirishaji wa ndege zisizokuwa na rubani, wakati zingine zilisaidia Moscow kupitisha vikwazo vya magharibi kwa teknolojia zingine. China inatetea biashara yake na Moscow kwa kusema haiuzi silaha hatari na inashughulikia kwa busara usafirishaji wa bidhaa zinazotumika mara mbili kwa mujibu wa sheria na kanuni. Beijing inasafirisha zaidi ya dola milioni 300 ya vitu vya matumizi vile vilivyo na maombi ya kibiashara na kijeshi kwenda Urusi kila mwezi, na hii ni kulingana na uchambuzi wa data ya forodha ya Uchina na ile ya Carnegie Endowment. Hata hivyo, taarifa zinadai kwamba inajumuisha kile ambacho Marekani imekitaja kama vipaumbele vya juu ambavyo ni muhimu kwa kutengeneza silaha kutoka kwa ndege zisizokuwa na rubani hadi mizinga. Kitendo cha nchi ya Uchina kuendelea kufanya mazoezi na Urusi, ingawa wanasema hawapeleki silaha wala hawaisaidii China katika vita hivyo, lakini imetafsiriwa na nchi za Magharibi kwamba ni kitendo cha kuisaidia Urusi katika vita vyake, kwani inaendelea kutoa aina nyingine ya mazoezi na kuipa mbinu Urusi katika kufanikiwa vita vyake, jambo ambalo kwa upande wa Urusi imesema hilo halipo, zaidi ni kupeana uzoefu katika masuala ya kijeshi pamoja na kiuchumi. Mtazamaji wa World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kuwa nasi wakati wote. Mimi ni Adam Hussein.